Mungu uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao tukaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, na mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, usituhesabie makosa yetu, bali Mungu tukafurahie msamaha wako wa dhambi. Mungu, asante ni kwa ajili ya wiki mpya, wiki ambayo ni nzuri, imeanza katika hali ya uzuri, na Mungu tunakushukuru ya kwamba ili mradi tuko huku tukitembea na tukijitafutia, basi Mungu asante kwa afya njema, asante kwa uzima ambao umetupatia. E Mungu, asubuhi ya leo nataka kukabidhi kila mmoja ambaye ameondokewa na mpendwa wake. Mungu, wakati ambapo ulimuumba Adamu na tena kisha Hawa akatoka kutoka kwenye mbavu za Adamu, na hapo akapata Kain na Abel, na tena kisha Kain kwa sababu ya wivu akamuua Abel, na pale ndo ilikuwa mwanzo wa maafa duniani. E Mungu, nakuja mbele zako mfalme wa ajabu, nikiomba ni kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameondokewa na mpendwa wake. Nawezekana kuwa labda ilikuwa ni miaka mingi iliyopita, nawezekana hata wengine wako mochari, nawezekana kwamba hata wengine hata sahi wanakata roho, lakini Mungu, bado hawa watu hawajapona na mioyo yao iko na vidonda mioyoni mwao. Kuna wengine ambao labda waliuawa na bado hawajapata haki zao. Kuna wengine ambao Mungu wameumia sana ni kwa ajili ya kuondokewa na wapendwa wao. Basi Mungu, asubuhi ya leo tunaomba faraja iliyo ya kweli kutoka kwako. Mungu, wewe ndio unayepeana uhai na wewe ndio unayechukua. Naomba kwamba ukapeane faraja katika familia hizi ambazo zimepoteza wapendwa wao na wako katika hali ngumu. Naomba kwamba ukawatembelee Mungu, wazunguke kwa damu yako, ukaweze kuwatetea na kuwasaidia katika hali zao, katika dhiki zao, mfalme wa ajabu. Zaidi yote nikaomba ni kwa ajili ya mayatima. E Mungu, kapate kuwa baba katika maishani mwao, kakumbuke wajane katika dhiki zao, ya kwamba Mungu kawatetee. Mara nyingi hata mama akiondokewa na mume wake, vile vitu alivyokuwa navyo anapokonywa na wale watu wa kwao, na anabaki hana mbele wala nyuma, akiwa tu na watoto wake. Basi Mungu, naomba ukatume utetezi kutoka mbinguni, ukatetee kila mmoja ambaye ni mjane, ukatetee mayatima wote pale mahali popote walipo. Mungu, zaidi ya yote tunaomba afya njema, ukazidi Mungu kuwa pamoja nasi, ukazidi Mungu kutushika mkono, maana sisi hatuwezi bila wewe. Bila wewe sisi si kitu. Mungu wangu, naomba kwamba uwepo wako uwe pamoja nasi tunapotembea, tunapoingia, tunapotoka. Acha Mungu Roho Mtakatifu akawe pamoja nasi, Roho Mtakatifu awe msaidizi wetu. Acha Mungu katushikilie mkono. Asante kwa kuwa Mungu unaweza, na kwamba Mungu yote ambayo tumeomba unaenda kutenda, maana kutenda na kutimiza ni ahadi yako, na ni kwa Yesu Kristo Mungu wangu nimeomba na nikiamini, amen. Asante Yesu.